Hatimaye tena tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi, watu wazidi kutiririka na episode safi kabisa, ikiwa ni episode ya 3 if I'm not mistaken. Bwana, picha inakwenda kwa jina la CURSED Prince, ikiwa chini ya Falrije Temge Jesoni. Mambo yanazidi kuwa sawa, kwa safi zaidi.
시켜
Nini hatima ya binti GI na The Prince katika kile ambacho kimejificha zaidi? Sasa naomba nipate wasaa kuunganisha katika episode kabambe zaidi, ikiwa ni episode ya 3 tu, pale pale ambapo tumeishia na msumari ambapo nakwenda kuanzia.
것까지
Hebu twende tuanze namna hii hapa. Okay, alright. Au sio mtu wangu? Hebu twende kibabe. Tunaunganisha pale pale ambapo tuliishiaga. Basi ni kipindi mtaalamu akiwa ameweka target. Anashangaa chali yake anatuma upinde. Ghafla kuna mdudu ambaye aliweza kupigwa.
입니다.
Anasema lengo langu ilikuwa ni kusaidia, lakini kuna mshale uliweza kuwakosa na binti ndo akawa first suspected kuhusika na hilo jambo. Binti katika kukimbia ajikuta ameingia katika mikono ya Prince. Sasa atajibu tu nini kilichomfanya aje katika hili pori. Anasema nimekuja kwa sababu na ujumbe muhimu sana, na ujumbe nimeagizwa na babangu.
네 아비가 누구냐?
Anasema wewe ni mtoto wa nani? Kwa sababu juu ya mtu ambaye anaitwa Min Ongseong kutoka Gaeseong tayari habari yake ilisha kuisha.
아비와 함께 죽었다.
Basi nafurahi sana kuweza kupata nafasi ya kupata mwongozo wa kitu kipya zaidi.
활을 쏘았다.
Wewe ulihusika na mauaji na tena unataka kunishambulia. Hii inanipa sababu ya kuwa na mashaka sana nawe.
전 똑똑히 저
Anasema nilishuhudia kwa macho yangu juu ya ujumbe ambao ulimtumia babangu.
난 정 손자가 이자입니까?
Basi walifika wajomba tu, kaona itakuwa sio njema.
저는 그저 머리 나 정말이
Anasema na hapa sijahusika na hicho ambacho unaniambia Crown Prince. Alimsaidia tu bibi. Kuna jambo analisi. Anasema ende tu Chang Chisu. Basi kupitia kwenye kumbukumbu ya kitabu agundua ni moja ya wanajeshi ambao watakiwa ongozana. Lakini sasa kuna namna za King anapata mashaka zaidi ya huyu binti.
때문에
타박상이옵니다.
Anasema mpatie matibabu huyo, lakini pia anahitaji kukutana naye kwa baadaye. Huku ni ushindi tu kwa sababu kijana tayari ameonekana ni bora baada ya kuhakikisha amefanya mawindo makubwa zaidi.
정령
Ilhali watu walivusha uvumi ya kwamba ana uwezo mzuri wa kuweza kushika upinde.
소문
Sasa yeye ameprove wrong kwamba kila kitu kiko sawa zaidi. Anaingia chalia hapo akiwa na ghadhabu na machungu zaidi. Hii sasa anagundua hatua ambayo inafuata inaweza ikawa ni hatua ya mtego mwingine zaidi. Basi kwa sasa inatakiwa aweze kuandika ujumbe juu ya miungu yao. Anasema ni wakati wa kutoa sadaka ya maandishi kwa miungu wetu kwa kile ambacho tunaomba taifa likiwa katika usalama zaidi. Lakini kabla hajashika ile peni, kuna kitu alikuwa anahitaji kuwaambia watu wote katika ile eneo.
보기라 하였는데
Anasema hii ni kama mitihani ambayo naletewa, lakini hata hivyo sina mashaka. Basi Chalia alichukua ile peni, ili mkono wake unasikia ndo kwamba waga una shida. Basi aliandikia ule ule mkono ambao watu wanaamini una shida. Lakini akiwa anaandika maandishi haya, mara ghafla aliona matone ya damu. Hii ilimshtua sana. Wasema sasa atakuwa ameumia muda gani na nini ambacho kimefanya Prince ajione ana damu? Na baada ya kujikagua tu anagundua yeye ana kovu lolote. Sasa hii damu imetokea wapi? Basi kuna mashaka alianza kuyapata Prince. Ajiuliza miongoni mwa nani ambaye anafanya michezo kama hii.
위법 검열을 실시합니다.
Anasema basi alimtuma mlinzi wake wa pili kwamba aweze kuweka paredi kufanya ukaguzi kwa askari wote.
위법 검열
Basi ukaguzi ulianza. Sasa Chalia anajiuliza kwamba nani ambaye atakuwa anahusika na mchezo.
항상관
Basi alimwambia askari wake kwamba aweke mambo fresh, wafanye ukaguzi kwa askari wote hapa ili kujua nani anahusika. Binti naye aliweza kuletwa. Sasa ni mchakato wa kukaguliwa. Kumbuka binti sasa hatakiwi kukutana na mtu kwa sababu anamtambua vema. Hapa tunapata kumbukumbu ya nyuma kidogo. Basi binti ambapo aliletewaga picha ya mtu ambaye anatakiwa amuoe, kijakazi wake alimshtua sana. Anasema kwani ni mbaya? Anasema mbona kama sura ya Yakobo, alafu ana pua fulani kama ya jogoo. Binti ilianza kumkata sana, lakini baadaye akamwambia utani, umefanikiwa kupata mwanaume sahihi zaidi. Anasema angalia lips zake, angalia mwanaume alivyoumbika, huyo ni handsome ndani ya Joseon nzima. Hakika nimepata mwanaume sahihi zaidi. Binti alifurahi sana. Hivyo binti anamtambua sana mkali kwa sababu aliletewa picha.
Rais endapo mkali atamwona mambo itakuwa shida, na mwanaume anakuja upande huo huo. Lakini ghafla binti alivutwa mkono. Aliyemvuta alikuwa ni nani tena? Alikuwa ni Prince.
변을 시켜라.
Anasema wewe unatakiwa ongozane na mimi na vitu vya kuhitaji kukuuliza. Lakini ikiwa unatoka, Shalini kama aliona, kajiuliza huyu nani huyu?
마당에
Anasema basi nahitaji kufanya kitu kimoja tu juu ya hiki kinywaji ambacho nilipatiwa na kina sumu. Binti alikunywa pasipo mashaka yote.
아무 짓도
Anasema pamoja nimekutana na nimekuwa nakutana na vitu ambavyo vinaniletea shida zaidi.
데려간.
Binti anasema mimi sihusiki na chochote na wala sikushambulia Prince. Anasema sasa nani ambaye atakuwa amefanya? Lakini akiwa anahitaji kumwachia binti, kuna kitu kiliingia katika akili yake. Akasema hebu mwache huyo. Kwa nini anasema mwache binti? Kwa sababu tayari alimtilia mashaka zaidi. Rawe kuna akili anayo katika kichwa chake. Upande wa pili sasa, yule kijakazi wa binti anajilaumu sana.
같은 분이냐?
Anasema unatakiwa uishi maisha yako, sio muda wote unazidi kumfikiria mtu. Lakini ghafla kuna uvumi ya kwamba katika sherehe kubwa za mawindo Prince anapita katika geti kubwa katika kamji aka Anyang. Hivyo watu wote wanahitaji kwenda kumuona Prince tu. Lakini pia kulikuwa na mtoto mdogo sana ambaye alikuwa ameshikilia maua. Hivyo the King ambaye ni Prince kwa sasa aliweza kutoa ofa moja tu. Alikuwa anahitaji mtoto huyo aweze kumpatia zawadi ambayo ameiandaa. Basi bibi alimpatia maua Prince tu. Na uvumi ulizidi kusambaa. Mbona hata mkono wake uko sawa, ameweza kupokea ua kwa mkono ambao inasemekana una shida. Basi wananchi wakaamini Prince wao yuko sawa tu. Sasa wanahangaika kumtafuta Lady J. Binti apitishwa upande wa pili na Chali, kuna sehemu ameambiwa aweze kufikishwa. Unaambiwa usiku mzima binti huyu anamwombea maisha marefu tu, mtu ambaye alimchukuliaga uangalizi miaka mingi sana akiwa kima kijakazi wake.
에게 10%
Binti sasa baada ya kufungia upande wa pili, sasa wazee wanajiuliza zaidi, wazee wa michezo kuu. Wana sasa ilikuwaje pepa nyeupe ikaturn to red, yani ile karatasi kugeuka na kuwa na matone ya damu.
손 청령.
Lakini pia upande wa pili bwana mdogo pata nafasi ya kutana na mzee mzima, anasema kwa kile ambacho kilitokeaga kwa Prince Anne ameweza kuonesha tu ya kwamba yuko ngangari zaidi.
라는 걸 증명하였으니
Anasema hiyo hainimaanishi kumaliza au kusahau juu ya Prince Yoon Ion Desi kwenye kifo ambacho kilitokea kwa Prince wa kwanza. Basi mzee kuna namna tu anasema kijana wake awe makini. Sasa upande pili kwa Onbo anasema lazima wewe utakuwa ndio umehusika na ule mchakato wa mauaji.
말입니다.
Sasa mama pia akiwa
대군을 위해서요.
basi anakumbuka juu ya jumba ambayo aliambiwa na uncle ya kwamba kuna namna wanatakiwa wafanye mambo yakae sawa zaidi. Lakini pia mkali Bo anasema nani anajali juu ya kile kilichotokea. Sasa mfalme anatafakari sana juu ya ujumbe ambao binti alimwambia kwamba ulituma barua kwa babangu na niliona kwa macho yangu mawili, kwa hiyo hakuna kitu unaweza ukanifichaga.
습니다.
Sasa Chalia anakumbuka barua hizo zote alichomaga na hakuna mtu ambaye aliwezaga kuziona.
내가 보내지 않으면 나갈
Sasa inakuwaje binti anasema aliiona? Hahitaji kukutana na bibie kwa wakati huu. Sasa binti yuko anatafuta namna ya kuweza kujikomoa na kakale kakijisu kake kadogo. Muda huo anaingia Prince.
풀었습니다.
Anambia tayari amejifungua. Anambia wewe nani akwambia uweze kujifungua kwa wakati huu? Basi binti hakuwa na majibu mengi zaidi. Akamng'ata Chali afu akamgusa ile sehemu muhimu ile.
저는 그저
Mwamba alipata mshtuko.
개성에서 여기까지
Akasema nimesikia umetokea Gosong na hivyo unahusika na vitu vingi sana, kwani uliweza kucommit serious crime. Yaani aliweza kufanya uhaini wa kutosha tu.
훨씬 안전할.
Anasema sasa unatakiwa urejee Siong'oni. Lakini binti anamwambia kitu kimoja tu, muunganiko wa kile ambacho kimetokea kwenye mauaji ya familia yangu na wewe upo, kwa sababu ile barua ambayo uliituma niliweza kuisoma.
습니다. 귀신에게서 저주
Anaambia uliweza kupata barua kwa mara ya kwanza ukiwa East Palace huko. Ni usiku ambao uliweza kupumzika, kuna ujumbe uliweza kupata. Kweli bwana mdogo anakumbuka pindi ambapo alifika katika ile eneo, sehemu ambayo alikuwa anakumbuka pia kumbukumbu ya ndugu yake, ndio sehemu ambayo alalaga usiku akaipata barua. Na barua yenyewe ilikuwa inazungumza ya kwamba yeye amehusika na mauaji ya ndugu yake ili aweze kupata nafasi ya kushika kiti cha ufalme.
때문이었.
Anamwambia mimi sikuwa na tamanio la kuweza kuchukua nafasi wala kuweza kumwangamiza binti yangu kakangu.
귀신에서
Anasema lakini pia kuna barua ambayo uliipata. Hii ilikuwa inatokea Yung Yong Jong. Na hii ndio ilifanyaga ukaweza kupigwa upinde baada ya kwenda katika lile poli, ikisadikika kuna laana. Lakini pia ulimwandikiaga babangu ujumbe juu ya yale yote ambayo uliweza kuyapitia. Anasema ule usiku mbona niichoma kila kitu. Sasa hiyo barua ambayo unasema niliweza kutuma ni ipi? Anasema wewe unatumaga barua mara nyingi tu na nitakuonyesha ushahidi juu ya hiki ambacho nakizungumza.
아니었습니다.
Anasema mtu ambaye unajuaga anazisoma zile barua nani?
본인을
Mimi ndo mtu pekee ambaye nilipewa mamlaka na babangu kuweza kusoma zile barua na kuzifanyia uchunguzi zile kesi mbalimbali na kuweza kupatia majibu juu ya kile ambacho kimetokea.
주시면 일어나
간 살인자
Anasema sasa kwa nini uweza kuwa ndugu zako? Anasema ndaweza kuprove juu ya kile ambacho kimeweza kutokea hata katika sherehe za mawindo ya leo.
십니까?
Anasema hizo ni triki tu ambazo wanazitumia binadamu kuweza kutengeneza vitu kama hivyo. Hata kile ambacho kilitokea katika sherehe ya uwindaji ilikuwa ni triki.
있을
Walikutriki wewe, niamini mimi nitakuonesha njia ya kile ambacho kilitokea kwa wakati ule. Anasema ukifanya mchanganyiko wa vitu fulani, yani kama ile wanaita potassium permanganate, ambapo itakutana na maji na pindi ambapo matone yake yataangukia kwenye kitu cheupe, inaweza ikafanya reaction ya kufanya kionekane kama ni tone la damu.
께서는 아니옵니다.
Anasema hiyo ilikuwa ni triki kutoka kwenye ile brush ambayo uliitumia na yale maji ambayo uliweza kunawa. Basi nitakuhakikishia tu kwa kupa namna ya kuweza kufanya. Basi asubuhi inayofuata Prince alitaka kuprove kile ambacho aliambiwa na binti. Aliweza kunawa yale maji tena, na hapo alikuwa anahitaji kuthibitisha kwamba kile ambacho kilifanyika ilikuwa ni triki. Kweli mambo iliweza kujibu baba. Sasa nani ambaye aliandaa mchezo huu na nani ambaye aliandaa tekniki hii? Tuzidi kusonga kibabe zaidi. Hapa picha inakwenda kwa jina la Kazi the Prince.
향하는
Majibu yote ni katika episodi safi ya 4 tu. Katika episodi ya 3 tuna mengi sana. Hebu tusonge katika episodi ya 4 kujua nini hatima ya binti na nini hatima ya Prince kwa kile ambacho kinazidi kusonga zaidi. Mimi naitwa Fau DJ kutoka ZC Production, jumba la burudani, kama kawa kama dawa kama kawaida, sio? Hebu tusonge na burudani kibabe zaidi. Lese chao kamsamida. Halo. Asante Tanzania.